Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, nyimbo hii ya Tanashadonna Oketch imeweza kumkonga moyo mtoto Naseeb Junior. Bwana akawa anaimba bwana kama mama yake. Unajua ngoma hii tangu itoke tunaona watu wameweza kuisifia sana, na pia hata mashabiki zake wameipokea katika namna ya tofauti kabisa, na wameipokea nyimbo hii kwa upendo kabisa, kwa sababu tunaona kabisa ambavyo mashabiki walikuwa wanasubiria ngoma hii na tunaona kabisa kwamba support imekuwa kubwa sana, au sio? Sasa tunaona Naseeb Junior amekuwa katika yani yupo katika hali nzuri, lakini pia yupo katika mikono ya wanamuziki. Nazungumzia Tanashadonna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia tunaona ni mtoto ambaye ameupenda wimbo wa mama yake, ameupenda wimbo wa mama yake na ameonyesha wazi kabisa anaukubali sana, au sio? Na wimbo wenyewe unaenda kwa jina la Mood. Mood. Unakumbuka niliwahi kukuletea hapa taarifa kuhusiana na wimbo mpya wa Tanashadonna Oketch kwa jina la Mood. Ilikuwa ni Mood Short, lakini sasa hivi ni kwamba ngoma imeweza kutoka, na pia tunaona kabisa kwamba nyimbo hii ya Tanashadonna Oketch imeweza kufanya vizuri zaidi katika platform zote za muziki. Lakini kingine ni kwamba tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanashadonna Oketch anazidi kupaa katika ranki za muziki na pia tunaona ni mwanamuziki ambaye amekuja katika namna yake ya kipekee kabisa. Sasa ukiangalia katika mashairi yenyewe tunaona Tanasha amekuja na mashairi makali sana ambapo anasema I know you liking the groove, yani ni wimbo fulani hivi ambao ni wa kuchezeka, ni ama piano, au sio? Na tunaona mashairi yako vizuri sana lakini pia mziki huu kwa mtazamo wangu naona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anazungumzia furaha, anazungumzia mood. Unajua kuna wakati katika muziki inabidi uwe katika staili yako mwenyewe ambayo ni nzuri, au sio? Na staili ambayo itakufanya watu wengine waweze kukupenda. Naseeb Junior naweza kusema hii ni for the first time ameimba wimbo wa mama yake, na tunaona kama ilivyo kwa watoto wa Zari, tunaona Zari amekuwa akitumia watoto wake kuimba nyimbo za Diamond. Lakini kingine ni kwamba tunaona kabisa ambavyo Zari watoto wake anawatrain vizuri, wana upendo, wanaonyesha upendo wa dhati kwa baba yao, lakini pia kwa mama yao. Lakini sasa naweza kusema kwa mara ya kwanza tunaona Naseeb Junior akiwa anaimba wimbo huu kwa furaha kabisa, na tunaona Tanasha amekuja katika namna yake ya kipekee sana, na ngoma hii inafanya poa sana, na hata mwanadada Mange Kimambi ameweza kuisifia ngoma hii na akaweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, na akasema kabisa kwamba vibe mpya na beat mpya kutoka kwa Tanashadonna Oketch. Lakini naweza kusema kwa bahati mbaya tunaona the way ambavyo familia nzima ya Diamond Platnumz haijasapoti kazi ya Tanasha, haijasapoti kazi ya Tanasha, bali inasapoti kazi za wasanii wa WCB, yani inasapoti kazi za wasanii wa WCB, na hii inamaanisha kabisa kwamba bado hawajamuaccept Tanasha. Na pia tunaona Mama Dangote pamoja na Tanasha wako katika kutokuwa na maelewano kati yao, na tunaona Tanasha amekataa kabisa kumpeleka mtoto kule kwa Diamond. Ndio kitu ambacho kinamfanya hata Diamond aamue sasa kuendelea na mambo yake mengine. Lakini kingine ni kwamba Tanashadonna Oketch yeye mwenyewe ameamua kuhaso na muziki wake, na tunaona kuna comment moja ambayo nilikubali sana. Alisema hivi katika nyimbo hii ya Tanasha, akisema tell Tanzania artists that this what international it sounds like, big up queen, kwamba waambie wale wasanii kutokea pale Tanzania kwamba hii ndiyo maana ya international hit sounds, kwamba ni ngoma ambayo ni ya international inavyofanana. Lakini kingine Tanasha anasema Super honored to be one of the big five on this week's episode on Africa of Africa Now Radio. Tune in tomorrow, ilikuwa ni 14th November kule Lagos, katika mji wa Nigeria, mji mkuu wa Nigeria, na hapa East Africa ilikuwa ni 5 PM. Lakini kingine tunaona ngoma hii imeweza kuingia katika listi ya nyimbo kali sana za wiki, au sio? Na tunaona watu wanazidi kushare nasi mood, au sio? Lakini tunaona Tanasha anazidi kufanya vizuri hadi suggestion akasema Tanasha umetisha sana, na Tanasha akamjibu na kusema kwamba thank you for always believing in me, au sio? Tunasema this is how we do international song, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hapo ni kwamba mashabiki sasa hivi wameonekana kuwa na furaha kabisa, na pia tunaona kabisa kwamba Tanasha amekuja na mood ambayo kidogo ni tofauti na ilivyokuwa inategemewa. Sasa tunaona kuna picha fulani ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa katika muonekano mpya, lakini tunaona kabisa kwamba kuna ujumbe fulani hivi ambao aliweza kuweka. Akasema if you for me, be for me, if ain't stay away from me. I mean it. If you are really for me, from the bottom of my heart, I love you all so much. You keep me going. I don't like gossip, constant lies and made up of stories, a clout chasing negativity. If you really for me, 100% stream my music, not just YouTube. We have got to change this culture of if you are big on YouTube, you are big East Africa artist. Go run up those Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, Audiomack, etc. And akaandika numbers 2, how do we enter top 100 Kenya Apple Music and top 10 are international songs? A lot of East African songs we see that have crazy numbers on YouTube are not even on this list. Support your own. You will never see Nigerian or South Africa top 100 filled with international artists. They support their own. Tusapotiane. How is this industry gonna grow if we don't? Akaandika, dear Kenyan bloggers media, what happened to journalism? Imekuwaje kwa waandishi wa habari? The same energy you all give, you all have to promote negative controversial stories without finding out if what you are putting out there is based on facts. Find out the other side to every story before just running with anything. I've seen this happen too many times. Too much gossip, less support. These days, people are capable of doing to extreme extent and saying just about anything for traction. Use the same energy, promote your local talents if you ever want to see this entertainment or music industry grow. Let's spread more love and less hate Kenya. Let us learn to support our own. I know we can do this, Kenya to the world. To my lovely supporters, I love you all. From my end, I have been silent for musically for a minute, been taking time out to rediscover my sound. Expect a lot more music and consistency from me henceforth. EP on yani EP itakuja hivi karibuni. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maneno ya Tanasha Donna Oketch kwa mashabiki zake. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe.